Mheshimiwa Kanyasu, jiandae Getere, jiandae Mheshimiwa Jessica.
Naomba wananchi walipe. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, na mimi naomba nianze kwa kumpongeza mwenyekiti kwa taarifa yake, lakini pia kuwapongeza mawaziri wote wawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na Mheshimiwa Waziri wa Madini. Nitumie nafasi hii kuipongeza sana, kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri inayoendelea kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa mujibu wa taarifa, bwawa limefikia 95%. Majaribio yote muhimu yamefanyika. Kwa hiyo ni matarajio ya Watanzania kwamba hiki kilio ambacho kinaendelea sasa hivi nchini cha upungufu wa umeme kinaweza kuja kupata majibu hivi karibuni. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nichangie kwenye maeneo machache, lakini nitaanza na gesi. Hivi karibuni serikali ilileta ruzuku na mkatugawia baadhi ya mitungi ya gesi kwenda vijijini. Tunawashukuru sana kwa sababu tumeona tumetoa, ingawa ni michache, lakini wale tuliowapa wameshukuru sana. Shida kubwa ambayo naiomba serikali ijue kwamba tumegawia watu mitungi ya gesi wanaokaa kilomita 30, 40 kutoka mitungi inakouzwa. Maana yake ni kwamba huu mtungi unapoisha, gharama ya kuiendea gesi na kurudi ni karibu 20,000. Ninachokiona mbele ni kwamba watu wote watakaomaliza kutumia mitungi tuliyowapa watakwenda kutunza ndani au watakwenda kuwauzia madalali wanaouza ile mitungi ya gesi. Kwa Mheshimiwa Waziri, uweke mfumo ambao utasababisha gesi hii ipatikane mpaka kwenye level ya chini. Lakini jambo la pili kwenye eneo hilo, ni vizuri sana tukaangalia tuwe na long term solution, tuwe na plan. Kama tumeweza kusubsidize tukagawa mitungi, mnaonaje kama tunge subsidize tukashusha kabisa bei ya mitungi hiyo na bei ya gesi yenyewe, baadaye 23,000 ikawa shilingi 10,000, ili kila mwananchi ambaye alikuwa anapikia kuni aache kupikia kuni. Baki sasa hivi namna ilivyo, gharama kwa mwananchi ambaye yuko kijijini akinunua 20,000 na 23 jumlisha nauli ya kuifata ni karibu 30,000. Huyu mtu atarudi kwenye mkaa, atarudi kwenye kuni. Kwa hiyo uweke utaratibu ambao utakuwa ni wa muda mrefu utakaotuondoa kwenye uharibifu wa misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine la pili ni kwenye Wizara ya Madini. Geita tumekuwa na tatizo la vigingi. Namshukuru sana Mheshimiwa Msukuma amezungumza kidogo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nilisema jana, na Mheshimiwa Waziri wa Madini, tumeanza kuzungumza kuhusu ulipaji wa fidia kwa wananchi wa Samina, lakini bado tumekwama kwenye maeneo ya Nyakabale na mitaa mingine karibu 8. Na shida kubwa hapa ni mgongano wa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, jana nilipouliza swali, jibu nililojibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba waliziane wanaodai fidia pamoja na mgodi, jambo ambalo haliwezekani. Huwezi ukawaambia watu wanaodai fidia waende waliziane na mtu anayemdai. Ni mtu mwenye leseni kumiliki madini chini na akazuia walioko juu wasifanye maendelezo, lakini sheria zile zile zinampa haki mtu mwenye ardhi juu asiondolewe mpaka walipe fidia. Maana tuna tatizo kwenye sheria. Kinachotakiwa kufanyika pale ni aidha tupitie upya sheria mapema, au katika maeneo ya migogoro kama hiyo, huu mgongano wa kisheria kwa sababu ni wa serikali, serikali walipe wale wananchi, alafu yenyewe ianze kuhangaika. Wananchi wanaoishi kwenye maeneo haya wanateseka sana. Tulianza mgogoro Nyakabale pakiwa na watu 500,000, pakiwa na watu 500. Leo pana watu takriban 10,000. Watu ambao ili afike hospitali anatembea kilomita 50, 25 kwenda 25 kurudi. Lakini njia yao ya asili ni kilomita 4 iliyofungwa na watu wa mgodi. Sasa mazungumzo kama anavyosema tumesikiliza sana, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri anafanya. Sisi tutavunja yale mageti, tutapita pale katikati, turuhusu wananchi wetu wapite. Kwa sababu hatuwezi kufika pahala tunamaliza miaka 30 tunazungumza jambo moja. Lakini la pili kwenye eneo hilo tumepitisha kanuni za CSR. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kanuni ni nzuri. Shida iko sehemu moja tu. Tatizo mwenye anayetenga pesa ya CSR anapofanya yeye manunuzi, alafu halmashauri wawe wasimamizi, alafu inapotokea tatizo kwamba yule mzabuni aliyepewa ameshindwa kukidhi viwango, halmashauri ndio inapata hati chafu. Hivi kwa nini asitenge pesa akawakabidhi halmashauri wafanye manunuzi, yeye alipe?
Kwa sababu ownership haiko kwenye kulipa peke yake. Yeye alipe ili halmashauri wawajibike na quality ya mradi unaoendelea. Kwa hiyo tumeomba maeneo hayo yafanyiwe marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipongeza kuhusu mradi wa Mwalimu Nyerere. Mimi naipongeza sana serikali, na hivi karibuni imesema itaingiza megawati 470. Bado naliona tatizo Mheshimiwa Waziri. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimpongeze, alifanya mabadiliko kwenye TANESCO, lakini matatizo bado yanaendelea. Mimi nadhani iko haja ya kufanya cross section kabisa ya hilo shirika zima, kuangalia huko ndani kuna nini. Kisingizio huko nyuma ilikuwa maji hakuna kwenye mabwawa. Mungu kaleta mvua za ajabu. Sasa kisingizio kingine ni mitambo haifanyi kazi. Okay, fine, mitambo itapona. Ninachokiona sasa Mheshimiwa Waziri, sasa hivi uzalishaji ni megawati 1200. Mwalimu Nyerere itaingiza installed capacity ni 1800. Mwalimu Nyerere itaingiza 2000, tutakuwa na takriban 4000. Lakini ukiangalia historia ya sasa, installed capacity 1800, unaozalishwa 1200 kama asilimia 63. Ukichukua historia hiyo hiyo ukaipeleka kwa Mwalimu Nyerere, maana yake tutakuwa na almost 1400 ndio zitakuwa zinakuwa produced kwa siku. Tutakuwa na megawatt 2600. Vijiji vyote vikipata umeme, vitongoji vyote vikipata umeme, umeme tutakao kuwa nao utatutosha kwa miezi 6 peke yake au mwaka mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ninadhani kuna haja ya kuangalia vizuri wataalamu wetu huko ndani. Pale ambapo kuna sababu genuine tunawakubalia, lakini pale ambapo tunaona kabisa kwamba hata juhudi za serikali zinazofanyika haziwezi kuzaa matunda, iko haja ya Mheshimiwa Waziri kutazama upya. Mmetuwekea sawa mkurugenzi mpya yule Bwana Kisimba, lakini inawezekana wanaomwangusha bado wako pale pale kule chini, ndio ambao hawatimizi wajibu wao. Na hili lisipofanyika, Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kulalamikia umeme. Lakini la mwisho, tuna vyanzo vingi sana vya umeme. Wenzangu wamezungumza kuhusu geothermal, lakini tuna umeme wa jua, tuna vyanzo vingine vya tungamotaka, tuna maeneo mengine. Na ushauri wangu hapa Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ikiendelea, kwa mfano sehemu kubwa yetu ya umeme sasa hivi ilikuwa ni gesi, na gesi takriban megawati 1100. Sasa hivi tunaambiwa mgandamizo wa gesi umepungua. Maana yake ni kwamba tukiendelea kutegemea umeme wa Nyerere na hivi vyanzo vingine vilivyopo huko tunakokwenda, kadri mahitaji yetu yanavyozidi kuwa makubwa bila kufanya diversification, ipo siku tutajikuta grid imekatika, lakini kule tunakotegemea kutoa umeme, umeme hakuna. Sasa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, tuende kwenye vyanzo vyote vya umeme. Kuna umeme wa makaa ya mawe, tutafute watu wafanye kwa PPP. Kuna umeme wa joto ardhi, tutafute watu wafanye. Tumepitia juzi hapa, tumesaini mkataba wa Elena. Huu mkataba tuweke speed ili uweze kutusaidia. Lakini kuna umeme wa gesi ambao tunaendelea nao, na wenyewe tuendelee kuwekeza. Maana moja ya malalamiko yaliyoko kule ni kwamba hatuna uwekezaji mpya mwingine uliofanyika kwa takriban miaka karibu 20 kwenye umeme ambao unazalisha, kwenye gesi ambayo inazalisha umeme. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaongeza idadi ya watumiaji wa umeme. Tunafikiria sana Mwalimu Nyerere ambayo kwa hesabu zinavyoonekana itaweza kusaidia kwenye soko kwa muda mfupi sana. Na maoni yangu ni kwamba nchi hii ni kubwa, maeneo potential ya kuinvest ni mengi. Tukuombe tu Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana wakaribishe wawekezaji binafsi waweze kusaidia nchi. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika ni Tan Oil. Nilikuwa nasoma taarifa ya Tan Oil hapa, na kwa kweli inasikitisha kidogo. Hawa walianza na mtaji wa bilioni karibu 100, 110, na wameendelea kufanya kazi na almost sasa hivi wana bilioni 26. Mheshimiwa, ukija kwenye
Asante Mheshimiwa, ya pili hiyo.
Mheshimiwa, naomba nimalizie jambo moja tu.
Sekunde 2.
Ukija kwenye sababu za kwa nini wanafikiri wameshindwa kuendelea, wanasema kwenye taarifa yao ushindani usio sawa katika soko uliosababishwa na ukiukwaji wa taratibu za kibiashara unaofanywa na baadhi ya washiriki kwenye soko. Maana yake ni nini? Tan Oil ni shirika la serikali, umemdumbukiza kwenye ushindani na mashirika ya watu binafsi. Yaani kuwa tu ile advantage ya kuwa shirika la serikali hana, anakwenda kupambana kufukuzia zabuni na mashirika ambayo yana pesa Ya kuhonga, ya kufanya nini, yanacheza naye biashara. Huyu mtu ata collapse. Kama tunataka survive, tumtengenezee threshold kwamba hii threshold ya 10% tunakupa Tanoil, alafu huyu asyndicate na watu wenye makampuni makubwa apate pesa aweze kuingia kwenye ushindani kama shirika la umma. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa.